إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، عنوان خطبتنا اليوم تنبيه الأنام إلى مسألة الجلوس للتعزية وصنع الطعام. عباد الله، خطبة ya leo biidhnillahi alkarim imebeba kichwa cha habari kama tulivyoelezana kule nyuma, tanbihul anam, kuwazindua viumbe, ila mas'alati aljulus lit'ziyati wa sani'i at'am, kuhusiana na masala mazima ya kukaa kwa ajili ya mkono wa pole matanga na kufanya chakula kwa ajili ya jambo hilo. Ibadallah, kwanza kabisa nifungua hotuba yangu kwa swali: ma hukmu san'i ahli almayyit at'ama fi al'aza inda madhhabi ash-shafi'iyya? Je, ni ipi hukumu ya kufanya chakula wale wafiwa wa yule maiti katika madhhabi ya Shafi'iyya? Wao wanaonaje mtizamo huo? Kwa lugha nyingine, al-ma'tam, matanga. Wanasemaje ulama ash-Shafi'iyya kuhusiana na jambo hilo? Awalan, la yarawna al-ijtima' liajli al-aza wa anna hadha al-ijtima' makruhun. Jambo la kwanza kabisa, wanaona wanachuoni wa madhhabu ya Shafi'iyya kuwa jambo hili la kukusanyika kwa ajili ya mkono wa pole matanga kuwa ni jambo ambalo wao hawaoni kama lipo. Mkisha wa anna hadha al-ijtima', na kuwa hakika mkusanyiko huu makruhun, ni jambo lenye kuchukizwa. Hilo ndo madhhabu ya Shafi'iyya, wa huwa madhhabu Shafi'iyya wal Hanabila wa kathirin min al-Malikiyya. Na hiyo ndo madhhabu ya Shafi'iyya na madhhabu ya Hanabila, kadhalika wingi katika madhhabu ya Malikiyya. Wasarraha ba'dhum bitahrim, baadhi ya wao katika hawa wanachuoni tuliowataja madhhabi hizi wameweka wazi kuhusiana na uharamu wa jambo hili. Wa aqwa mastadallu bihi alqailuna bilkarahati wattahrim amran, na katika jambo ambalo lina nguvu zaidi katika waliotolea dalili juu ya ukaraha wake na uharamu wake ni mambo mawili. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, atharu Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala kunna na'uddu al-ijtima' ila ahli al-mayyit wa sani'at at-ta'am ba'da dafnihi min an-niyaha, rawahu Ahmad wa Ibn Majah wa sahahahu al-Albani. Ibadallah, wanasema hawa wanachuoni ikiwemo madhhabu ya Shafi'iyya, kadhalika madhhabu ya Malikiyya na kadhalika madhhabu ya Hanabila, kuhusiana na yale ambayo wametolea dalili juu ya uharamu wake Wengine wakasema ni makruh. Ni mambo mawili katika hayo. Kwanza ni athari ya Jarir ibn Abdullah ambao amepokea al-Imam Ahmad katika Musnad, kadhalika al-Imam Ibn Majah katika Sunan, na amesahihisha Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala. Anasema Jarir ibn Abdullah as-sahabi al-jalil radiyallahu anhu, kunna na'uddu, ilikuwa sisi katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tukihisabu al-ijtimaa, kukusanyika, ila ahli al-mayyit, kwa watu waliofiliwa, watu wa maiti katika nyumba yake au sehemu nyingine yoyote ile, kukusanyika ilikuwa tukihesabu mkusanyiko huo, wa sani'at at-ta'ami ba'da dafnihi, na kufanya chakula baada ya kuzikwa kwake maiti huyo, minan niyaha, ilikuwa tukihesabu ni katika kuomboleza. Ibadallah, kwa hiyo kufanya chakula na kukusanyika katika nyumba ya wale wafiwa, hii ni katika kuomboleza inda salaf, mbele ya salafu salih min as-sahabati wat-tabi'in wa atba'i at-tabi'in, katika masahaba, kadhalika wanafunzi wa masahaba na wale waliokuja baada ya wanafunzi wa masahaba, kadhalika inda al-madhahib thalatha, na hivyo hivyo katika madhhabi matatu wanaona jambo hilo ni jambo ambalo ni kuomboleza. Waniyaha harama alislam, na kuomboleza kumeharamishwa katika Uislamu, ni jambo ambalo halifai. Kwa hiyo wakenda katika msimamo kuwa almatam, matanga, watu kukaa ni haram litahrim. Wengine ambao wamekwenda kwa kauli ndogo kuwa ni karaha, na karaha inda salaf bimaana pia ni haram jambo hilo. Wal amru thani, jambo la pili ambao wamelitolea dalili kuhusiana na ukaraha wake na uharamu wa kufanya matanga baada ya kushafariki yule mtu. Al-amru thani, jambo la pili, anna hadha al-amra lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala ahad min ashabihi al-kiram radiyallahu anhum, fahuwa min al-muhdathat wa fihi mukhalafatu lihadi as-salaf as-salih alladhina lam yajlisu wa yajtami'u lil'azaa. Wanasema jambo la pili ambao madhhabi ya Shafi'iyya kadhalika Hanabila wa kathirun min al-Malikiyya, na wingi katika wanachuoni wa Malikia kuhusiana na swala la matanga kuwa ni jambo la haram au ni karaha wengineo, ni kuwa jambo la pili, anna hadha al-amra, kuwa hakika jambo hili lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hajalifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala ahadun min ashabihi al-kiram, wala yoyote katika mmoja katika masahaba zake watukufu radiyallahu anhum ajma'in. Fahuwa min almuhdathat, kwa hiyo ni katika uzushi, ni mambo ambayo yamezuliwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na wanawe hakufanya, kadhalika alifiliwa na masahaba zake hakufanya wala hakuamrisha, kadhalika vile vile walipokuja masahaba hawakulifanya jambo la matanga. Kwa hiyo fahuwa min almuhdathat, ni katika mambo yaliyozuliwa. Wa fihi mukhalafatun lihadi salafi salih, na ndani yake jambo hili kulifanya ni kwenda kinyume na mwenendo wa sawa na njia ya sawa ya salafu salih min as-sahabati wat-tabi'in wa atba'i at-tabi'in ridwanullahi ta'ala alayhim. Kulifanya jambo hili ni kukhalifu mwenendo na njia ya as-salafu salih, wema waliotangulia katika masahaba, kadhalika wanafunzi wa masahaba na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Kadhalika as-salafu salih alladhina lam yajlisu wayajtami'u lil'azaa, as-salafu salih wao hawakukaa wala hawakuketi wala hawakukusanyika kwa ajili ya kusubiri mkono wa pole wala kufanya matanga katika sehemu yoyote. Jambo hilo lam yunqal an ahadi min as-salaf salih, halijanukuliwa kutoka kwa yoyote katika wema waliotangulia jambo hilo. Kwa hili ndio jambo ambalo la pili walitilia nguvu wanachuoni kwa jambo hili ni haram, wengine wakaenda katika msimamo kwa jambo hili ni karaha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni jambo ambalo ukiangalia hizi akwali ni jambo lam yathbut ani nabii sallallahu alayhi wasallam wala an ahad min as-sahaba wala at-tabi'in, kadhalika inda as-salaf. Ukiangalia hili jambo la matanga ni jambo ambalo halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala yoyote katika masahaba wala katika tabi'in wala yoyote katika salafu salih. Na leo biidhnillah karim, huu ni utangulizi katika hutuba zinazokuja tutakujaelezea akwali za Shafi'ia, madhhabi ya Shafi'ia wanasemaje kuhusiana na jambo hilo. Leo nawaelezea yale ambayo wao wametegemea katika kuharamisha jambo hili.
Kama vile nilivyoelezea kuhusiana na jambo la khitma, ile aya waliotegemea na hadithi waliotegemea katika kuliharamisha jambo hilo la khitma. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، السنة أن يبادر الجيران والأقارب والأصدقاء بصنع الطعام وإهدائه لأهل الميت، لما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم لما بلغه موت ابن عمه جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه في غزوة مؤتة، قال النبي صلى الله عليه وسلم: اصنعوا لآل جعفر طعاما فقد أتاهم ما يشغله. رواه الترمذي وأبو داود وحسنه الألباني. Si vibaya ndugu zangu Waislamu kuangalia upande wa pili. Je, sunna ni kufanya nini baada ya kufiliwa? As-sunnatu, sunna iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mtu kushafiliwa na baada ameshazika, an yubadira aljiran, wafanye haraka majirani, wal aqarib, na watu wake wa karibu, wal asdiqa, na wale marafiki, bisani'i at'am, kwa kumtengezea yeye chakula aliyefiliwa, wa ihdaihi li ahli almayit, mkisha wakipeleke zawadi kwa wale watu waliofiliwa chakula hicho, wale majirani katika zile nyumba na wale watu wake wa karibu na marafiki wao ndio wapike chakula wampelekee yule aliyefiliwa. Lima thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa yale yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma balaghahu, wakati ilipomfikia yeye mautu ibn ammihi, habari ya kifo cha mtoto wa ami yake ambaye ilikuwa akiitwa Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, fi ghazwati Mu'ta, katika vita vya Mu'ta. Alipoletewa habari kwa Jaafar ibn Abi Talib ameshauawa katika vita vya Mu'ta, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, isna'u li ali Ja'farin ta'aman, watengezeeni chakula watu wa Jaafar. Kwa hiyo watengenezeeni chakula watu wa Jaafar, faqad atahum ma yashghalu, kwa hakika hao watu wa Jaafar limewapata wao lile ambalo lenye kuwashughulisha wao. Jambo gani ambalo ni musiba? Ni mtihani wa mauti, ameshafariki jamaa yao. Kwa nyinyi mlio karibu watengezeeni chakula watu wa Jaafar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza masahaba ambao walikuwa karibu na Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wawatengenezee wafiwa wao chakula, wala si watu wale ambao wako majirani wenda kula katika mtu aliyefiliwa. Malasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, yani inkalabat almawazin, hizi mezani zimebadilishwa. Fayaqlibuna al-amra wa ya'kisunahu, watu wamelibadilisha jambo na wamelifanya kinyume nyume, wamefanya bilaks. Yule aliyefiliwa ndio mwenye kupika chakula, hali ya kuwa yule maiti ana madeni zaidi ya milioni 2, ikitafanywa pale chakula na itapikwa karamu pale zaidi ya milioni 5, na yule maiti akabakia na deni lake katika kaburi lake, ikawa ni mtihani, ikawa yeye hawezi kuingia katika pepo ya Allah kwa sababu ya deni, lakini watu watafanya matanga ya milioni 5. Tuko wapi ndugu zangu Waislamu? Na hali ya kuwa sisi majirani tuwapikie chakula wale waliofiliwa na tuwapelekee. Na hii ndio sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni mahjura matruka, ni sunna ambayo imehamwa, kadhalika ni sunna iliyoachwa na iliyosauliwa katika miji yetu. Kwa hiyo tubadilikeni Waislamu. Katika hutuba itakayokuja insha Allah tutataja akwali za Ash-Shafi'iyya. Je, wanasemaje hawa wanachuoni wa madhhabi ya Shafi'iyya? Hao kuanzia wa zamani mpaka wa sasa, kina Sheikh Abdullah Saleh Farsi, kadhalika Sheikh Amin Al-Mazrui, wanasemaje katika vitabu vyao? Tutakuja ona wanachuoni wetu wa Zanzibar, kadhalika na wanachuoni wa zamani kuhusiana na swala la matam matanga. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.